Kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Geita kimetengua uteuzi wa diwani wa kata ya Senga Joel Ntinginya baada ya kupoteza sifa ya kutohudhuria vikao vitatu mfululizo. Maamuzi hayo yamefikiwa kwenye kikao cha baraza la madiwani cha kawaida kufuatia taarifa ya mwenyekiti wa baraza hilo Elisha Lupuga mbele ya majumbe wa baraza hilo, na kwamba hata baada ya kufanya ziara kwenye kata yake diwani huyo hakutokea.
Cha kwanza, Mheshimiwa diwani wa kata ya Senga Mheshimiwa Joel Ntinginya kupoteza sifa ya kuendelea kuwa diwani wa kata ya Senga. Napenda waheshimiwa wajumbe wa baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Geita kuwataarifu kwamba ninasikitika kutangaza kuwa Mheshimiwa Joel Ntinginya amepoteza sifa za kuendelea kuwa diwani wa kata ya Senga kwa mujibu wa kifungu cha 41 kifungu kidogo cha 5 A na B cha sheria za serikali za mitaa mamlaka ya wilaya sura ya 287.
Nao baadhi ya madiwani wamezungumzia hatua hiyo.
Nafikiri mwenyekiti yuko sawa kumfukuza udiwani kwa sababu moja, wananchi walimchagua kwa kumwamini na kwa kutarajia kabisa kwamba shida zao na mawazo yao ataweza kuyawasilisha halmashauri na yaweze kupatiwa ufumbuzi. Sasa kwa maana hiyo hakuna haja ya kuwa diwani wakati hana uwakilishi wowote, hana mawasiliano na wananchi wake na halmashauri hafiki, na mpaka sasa ni vikao vitatu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya Geita kwamba madiwani ambao wanavunja kanuni za vikao ni sharti atolewe. Ila kwa upande wa sisi madiwani tumeliona hili ndio la busara zaidi, kwa sababu tumetumwa na wananchi kuhakikisha maendeleo ya wananchi yanaenda ipasavyo. Nikisema sasa hivi kata ya Senga haina chochote hata upande wa miradi, ni sababu tunaweza tukasema ni sababu ya kukoswa diwani wa eneo husika.
Diwani kama huyu kwa kweli kitendo hicho mimi nakilani, kwa sababu kwanza serikali zinatumia gharama kubwa, bado wananchi wanamchagua wakitegemea kwamba waweze kuwakilishwa. Kwa hiyo sasa kata inapokosa mwakilishi, kwa kweli swala hilo ni baya, na mimi nalilani vikali kwamba watu wasifanye hivyo na wasiweze kuacha kuhudhuria vikao bila sababu maalum.
Kwa mara ya mwisho diwani Ntinginya alionekana katika kata yake tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka jana.